Jumuiya ya Waislamu wa Rohingya inafahamika kuwa ni kundi la watu wachache wanaoishi Myanmar, ambapo serikali ya nchi hiyo imekataa kuwatambua rasmi kama moja ya makabila nchini humo. Sasa wengi wakiwa wanakimbilia nje ya Myanmar kutafuta usalama kutokana na ghasia zinazoendelea na hasa Bangladesh. Hali bado ni mbaya sana, na sasa serikali ya Bangladesh inaonyesha kuelemewa na wingi wa wakimbizi wanaoingia kila siku. Baadhi ya wananchi hawa wamekuwa pia wakipokelewa na Marekani. VOA imefanikiwa kuzungumza na familia moja iliyoingia katika mji wa Fort Wayne, Indiana. Idi Ligongo yuko tayari kutuarifu kuhusu habari hii.
Alichoshuhudia mkimbizi wa Kirohingya Bibi Asha Mohamed Tahir kijijini kwake katika jimbo la Rakhine nchini Myanmar ni vifo na uvunjwaji wa makazi.
Wameua watu kwa risasi, wamechoma kila kitu. Hatukuwa na sehemu ya kuishi.
Tahir na familia yake walikimbia Myanmar wakipitia Malaysia kabla ya kufika Marekani mwaka 2014, lakini baada ya kufika Chicago ama Milwaukee, miji miwili ambayo ina idadi kubwa ya Warohingya, Tahir na familia yake walikwenda Fort Wayne jimboni Indiana na kuwa familia ya kwanza ya Kirohingya katika eneo hilo.
Most of them are
Wengi wao Rohingya ni Waislamu, karibu 100% ni Waislamu. Damu yao ni Waislamu, si Wabudha, si Wakristo.
Lakini baadhi ya wanajumuiya kama Abraham Tang ana wasiwasi wa kuongezeka watu wapya wanaowasili kwamba huenda wakachochea mivutano.
I want
Inasikitisha kwa sababu nataka kila mtu kutoka Myanmar afahamu kuwa anakaribishwa katika jumuiya yetu.
future sooner or later.
Nachokiona watu wa Bama na Rohingya hapo baadaye wataingia katika mgogoro, na hilo si jambo jema kwa jumuiya ya Fort Wayne.
Wakimbizi wote wa Rohingya huko Fort Wayne waliokubali kuzungumza na VOA wanasisitiza hawajatengwa au kunyanyaswa na Waburma wa eneo hilo, na mpaka sasa wamekaribishwa na kusaidiwa katika makazi yao. Idi Ligongo, Washington.
Na katika taarifa nyingine, Rais wa Mauritius ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kuwekeza zaidi kwa wananchi wake hasa katika masuala ya kiuchumi. Alitoa wito huo alipokuwa hapa Marekani kuhudhuria mkutano wa Bill Gates uliokuwa unajadili masuala ya sayansi na utafiti. Mwenzangu Abdushakur Aboud amepata fursa ya kuzungumza na Rais Ameenah Fakim.
Na Mary, kiongozi huyu wa Mauritius alichukua madaraka mwaka 2015 akiwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa rais baada ya kisiwa hicho kujitangaza kuwa ni jamhuri. Atakuwa mwanamke pekee pia barani Afrika baada ya Rais Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia kuondoka mwishoni mwa mwaka huu. Ameenah Gurib-Fakim anatoa wito kwa viongozi wa Afrika kutathmini upya sera zao za kilimo. Anasema kuweza kufanikiwa inabidi kuwekeza katika teknolojia inayofaa katika kilimo pamoja na kuwekeza kwa wananchi wake.
And it is also a given that if you improve by 1 or 2% in agricultural productivity, you will remove 40 to 50 million people out of absolute poverty.
Ni jambo linalofahamika kuwa ukiimarisha kwa 1% au 2% uzalishaji katika kilimo, basi utawaondoa kati ya watu milioni 40 hadi milioni 50 kutoka kwenye umaskini.
So we need to relook at this sector. We need to marshal in the technology because if you increasingly see the Maasai warriors, for example, Tanzania spear, you will have.
Kwa hivyo inatubidi kutathmini upya sekta hii. Tunahitaji kuimarisha teknolojia kwa ujumla.
Akizungumzia juu ya viongozi wa Afrika wanaobadili au kujaribu kubadili katiba ili kubaki madarakani, Rais wa Mauritius anasema madaraka kwa hakika yako mikononi mwa wananchi.
You know, we always put a lot of importance on the politicians, but I think we have to tell people that the real power is with them.
Unajua, daima tunawapa umuhimu mkubwa wanasiasa, lakini ninadhani inabidi kuwaambia wananchi kwamba madaraka ya kweli yako mikononi mwao, kwani kila kura ni muhimu kuhesabiwa.
Every vote counts, and the choice of the leaders rests with us. We have moved a big way since independence 50 years ago, but I think what the
Hivyo basi, uamuzi wa kuwachagua na kubadili viongozi ni juu yao.
Bi Gurib-Fakim anasema akiwa mwanamke pekee katika Umoja wa Afrika wenye wajumbe 54 hivi sasa atatumia sauti yake kutetea sayansi barani Afrika na kutoa wito wa kuwekeza katika wananchi, hasa wanawake.
people have to ask. So if we want to make a dent in many spheres, we need to take on board women intuition.
Tukitaka kufanya maendeleo katika fani mbalimbali, ni lazima kuwahusisha wanawake.
We need to take on board women And we need to bring the women on board because we're bringing a different dimension to the thought process, to decision making.
Inabidi kuchukua uwezo wao na ujuzi wao, kwa sababu tunaleta mwelekeo mwingine katika utaratibu wote wa kuchukua uamuzi.
In fact,
Kabla ya kuwa rais, alikuwa na kampuni yake ya utafiti wa kutumia mimea ya Afrika kwa ajili ya kutengeneza dawa, na mwanasayansi anayetambuliwa duniani na ni mshindi wa tuzo mbalimbali za sayansi, na vile vile ni mwenyekiti wa taasisi ya watafiti barani Afrika, na ndio amekuja hapa Washington kujadili namna ya kuimarisha sayansi barani Afrika. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Baada ya taarifa hiyo ya Abdu Shakur Abud, ndio tunafika mwisho wa makala yetu ya leo kutoka VOA Swahili. Mimi ni Mary Mgawe.